Utaitwa wangu kabla uitwe na Maulana.
Ah, hebu anza anza. Kumbe unajua kuimba?
Hapana, nakupenda sahi na kasi sahi, ni sasa hivi utaitwa wangu kabla uitwe na Maulana. Kufika hapo hivyo na ninasahau sahau kidogo.
And but I still give you your flowers.
Nakupenda sahi.
Hebu imba ile unajua, ile ya nyumbani.
Gani hiyo sasa babe?
Ah, ile moja unajua. Achana na hizi za town. Kwa jikoni. Wamepatikana kwa jikoni wakipika. Ama ni jikoni yangu.
Kwa jikoni yetu.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, huyo ni Dem wa Facebook akiwa pamoja na mwanamuziki mtajika King Kaka, ambapo walikuwa wameenda kupiga gumzo na pia kufanya upishi katika hii episode ya King Kaka ya upishi. Na kile ambacho wengi waliweza kunotice kwamba ni kwamba Dem wa Facebook alienda meno kusema kwamba eti hana mtu, na ikiwepo King Kaka ataweza kusema kwamba ashampenda Dem wa Facebook, yeye ataambia familia kwake waweze kujipanga pale kwa sababu yeye yuko ready. Na pia Dem wa Facebook mzaa mzaa alikuwa anaita King Kaka babe, na si mara ya kwanza King Kaka kuweza kujipata in this situation, kwa sababu mara ya kwanza Dem wa Facebook aliweza kumwambia mtoto wake King Kaka, mwanadada fulani, kwamba eti yeye ndiye mpenziwe King Kaka, yaani yeye ndiye wife wa kwake, yeye na King Kaka wanapendana sana, na ni kitu ambacho kiliweza kumkanganya huyu mtoto wa King Kaka, kwa sababu kitu ambacho yeye ukijua ni kwamba Dem wa Facebook ni content creator, na pia tuliweza kuona kwamba huyu mtoto amemzoea Dem wa Facebook na dera, na pale alikuwa amevalia vyema kabisa, na ikaweza kupelekea huyu mtoto kumwambia babake kwamba amemzoea Dem wa Facebook na dera, na ikaweza kufanya Dem wa Facebook kwenda mbele kusema kwamba huyo ni kienyeji girl, si yeye. Na kwenye hii video latest, ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa na vibe, wengi wamenamena kusema kwamba eti King Kaka na Dem wa Facebook wanaendana na they can make a great couple, kwa sababu both of them wako single, kwa sababu King Kaka ali break up na baby mama kwake Nana Owiti a few months ago, na ni kitu ambacho kiliweza kushtua Kenya nzima pale. Wadau, wacha tuweza kuangalia some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Johnny Lagzala akisema, "I feel the pain in her voice. King Kaka confirmed this morning she's okay, please." Lily Nyakisumo, "But you people look good together." Helen Murioki, "Two singles when they meet they can make a perfect marriage." Mami G, "She laughs so nicely." Mwangangi Kimbari, "Now this is the true definition of tall, dark and handsome." Boss Lady 254, "Our queen baby, she's full of vibes, love kababy." Lucy Maina, "Amazing, we love her." Dem wa Facebook. Na kuna huyu pia aliweza kumalizia na Lilian Kahemba alisema hawa tall and handsome. Guys, what's your views about this story ya Dem wa Facebook vibe na King Kaka pale?
O yetu. Si yangu.
Yes.
Kwa nini yetu?
We love each other.
Chali yake kama anaona we are just.
Sasa go wapi? Oh.
Ama ndio ulimwambia kipindi
Wapi? Mimi sina mtu. Mimi sasa hivi ukiniambia tu hey, napigia babangu na mamangu, naambia search King Kaka kwa TV ya jirani.
ndio huyo mtu
Anzeni kumuona mfuatilie tabia.
kubwa.